Naam, nakuja tena mbele yenu tungali makao hii moja ili tuizungumzie sababu ya alif. Alif zote kwanza hesabu yake ni 28. Alif, masomo ya alif zote ni 28. 28, yani ni 28 alif. Alfabe hizi za kimiujiza labda nilaumika kunako darasa lililopita, huenda nilikuwa nafuta kwa kuwa machaneli yetu tunaituma sana mu YouTube, na ndio maana ikakuwa kama vile najaajaa sana. Kumbe nikuje, kwa nini nazungumza hivi? Nakuja wewe na mimi tunayesoma alif, katika orodha ya alif, lakini kutoka kuifahamu na kutokuijua na kutokuifuatilia sana, ndio maana tunabaki baki hivyo hivyo. Na ilmu ya Qur'an iko katika maalifu, hakuna ilmu yenye kuwa nje na alifu. Kwanza anamalizia Mtume katika kuizungumza, hudhu min alquran mashita waliman shiita, hudhu min alquran mashita waliman shiita, yani chugueni kunako Qur'ani yale ambayo unaikuwa nayo itakuondolea vyombo mbalimbali kwa sehemu ya katikati ya kile chombo ile. Yani Qur'ani ni chombo, yani naomba kuviingiza ingiza na kuboneza boneza, utajua faida. Kwa nini Mungu anazungumza alif lam mim, alfabeti tatu? Wajuzi wanasema kwamba mjuzi wa ile maneno ni Allah, lakini ukichunguza alif ina mengi mengi, alif ina mambo mengi sana. Yani alif ina mambo mengi sana. Tulipokuja tukiongea siku ile heshima, kuipata heshima alif inakujulisha siri ya mambo mbalimbali, inafumbua mambo mbalimbali. Alif inaleta utajiri. Tuliongea maneno basi, nakuja na limoja, naona somo nililete sana sana kwa kuwa kijana wangu moja miongoni mwa vijana wenye kuwa ndani ya magundi hii walikuwa wanazungumza, oh shekhe, tunahuzunika sana kwa sababu ulifuta. Tulikuwa mimi nakupa kwanza ujumbe, ninapotuma ndani ya magrupi nafanya, ikifanya wiki moja ni nyingi, lazima nitaiondoa juu ya nini, iniachie nafasi. Alif kwa wale ambao wenye kutafuta utajiri, uipige alif, uiandike alif mara 1000. Andika tu kwa karatasi yako mara 1000. Ukifanya hivyo, endeleza kila siku, kila siku unakuwa na ikariri mara 1000. Acha kwanza ya kuandika, ukiandika yale alifu, alif, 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 alif mara 1000. Ndugu zangu, uihifadhi, uweke sehemu, utakoga kwa kutumia marasi zote ambayo unajua. Na ukashindwa hivyo, kila kipindi chako cha alfajiri huko naipiga alif alif bila kuwa na idadi, utatuletea majibu mondani ya kwamba Mwenyezi Mungu ni shahidi wa yale ambayo anazungumza. Kwanza tunaileta alifu yenyewe zote 28 inagawanyika mafungo mangapi? Nakuja kwa kukuletea tu jazba, na utakuwa na hamu ya kutumikisha alifu zaidi ya makazi zote, zaidi ya vifaa vyote, zaidi ya matwala simu zote. Ingia ndani ya alifu utaona miujiza ya alifu. Inagawanyika mafungo mangapi? Madaktari na wajuzi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alif inagawanyika mafungo. Basi sitaongea mafungo haya. Fungo la kwanza linaitwa herufu masurura. Herufu masurura ndio maana kuna maherufi inaitwa herufu masurura. Fungo la pili inaitwa herufu manfudhan. Herufu manfudhan. Na fungo la mwisho inaitwa herufu malbutan. Ukifata yale maneno tutakuletea siri baadaye, ingawa tutapata watu wa kuwaelimisha inshallah. Katika yale hakuna budi mimi hapa leo nizungumzie masurura nini, almanfudha nini, au malbuta nini. Ile nakuja moja tufuatane na kitabu ambaye nakupa leo. Nakupa kitabu ya Sheikh wangu, Ndugu zangu, kitabu ambayo unapata leo, ingia ndani ya kitabu hiki, andika Asraru Basmala, Asraru Basmala, utapata mfumo wa alifu. Acha sasa nikusaidie kidogo kuhusu habari ya alifu hiyo. Ndio tunamaliza moja. Huyo mwenye kutafuta mali aifanye alifu hiyo mara 1000, aiandike, atakoga, atakunywa, na aanze kuisoma alifu bila kuwa na idadi kila kipindi chake cha alfajiri. Hatafanya miezi 2, utajiri utamfuata, japo ulifichwa utakuja. Kibaraka na kuacha, nitaka kuingia kunako alfabeti inaitwa B. Inaitwa B, B. Nini kwanza B inafanya? Ukitaka kufunga midomo ya watu wabaya, kuwafunga midomo ya watu wabaya, wafunge midomo yao na wawe kimya katika kukufanyia vitimbi na kukutafutia manjia mbalimbali, watakamata, watakuwa kimya kwa sababu ya kuizungumza B na kuiandika B na kuitumikisha B muda wako na saa. Pili, inawafanya watu wafunge macho yao, yani wewe uwe na uwezo wa kuona, kufungua, kufunga macho ya wale wezi. Anaiba leo, lakini hapa hapa hata nyumbani ashindwe kuona mlango shekhe, ama anatoka. Ni maajabu hiyo inakuletea kuhusu habari ya alif, ya habari ya B. Hapa tuko kunako B, kipengele cha kwanza. Ni kipengele cha pili nakuja kwa kumalizia. Ukuwa na hasadi, yani wachawi, andika B mara 70, 70 fois, andika B, kunywa, inama maji yenye kuandikiwa B, waandika na mwandiko moja mzuri na wino mzuri, kunywa. Kwa watu wenye kutafuta, watu wenye kuwa na kusahau sahau, uko na simu pale unasahau, andika B mara 400, utaanza kutumia kukoga na kunywa na kusugua macho yako na kusugua kichwa chako. Watu wenye kutafuta yani watu wawe na nguvu, wawe na nguvu, watu wa kutii. Watu wa kutii, unapoongea tu unakutii. Basi andika mara 120 kila siku, unatumia maji yale yenye kuandikwa mara 120, muda wa masiku 7 Mwenyezi Mungu atakufanyia watu wote fulani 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 fulani, ndugu yetu yule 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 yule, utaona maajabu kuhusu. Hapa tuko kunako B. Au kwa kumalizia, ukikuwa peke yako porini, ukikuwa peke yako porini, ukiogopa hatari ya minyama mikali au vidudu vibaya, au wandege wabaya, wewe uiandike mara 200, uizungushe kama vile unazungusha kuroni, kama vile unafanya vile, na wewe unakaa kati unaandika, unasafisha, unaandika tu B B B B B, inaenea mara 200, hakufiki chochote kukuzuru. Kibaraka na kuaga, chukua namba, alama za kuboneza 243 99 211 27 27. Peleka machaneli yetu, nitakuja tena sasa hivi, huenda kitaka Mwenyezi Mungu jioni tukutane. Alhamdulillah, sambaza kwa wale ambao unapenda kuwasambazia. Leo ndio tunaongea kunako magrupe zetu. Grupe la kwanza maajabu 7 ya Samson, na grupe la pili dua ya watu wa kale, na grupe la tatu toa maonyo kwa dua na tiba, na grupe la nne tujifunze tuisome siri tiba siri katika siri. Magrupe zetu iko pale ndugu yangu. Naam, tunakuageni. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.